Mtazamaji wa Kishamba TV kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mapema leo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwapokea wanajeshi wetu timu ya taifa ya wanawake TWIGA STARS ambayo inatokea kule nchini Tunisia, katika jiji la Tunis ambapo kulikuwa na michuano ile ya Tunis Cup ambayo ilikuwa imeendelea pale kwa timu shiriki kama Tanzania, Botswana, lakini pia Msumbiji na wenyeji Tunisia, ambapo timu ya taifa ya Tanzania TWIGA STARS chini ya kocha mkuu Bakari Shime imeweza kuibuka na ushindi wa michuano hiyo ambayo imetamatika. Sasa timu hiyo inarejea hii leo, na hicho unachokiona nyuma yangu ni mashabiki wa timu ya taifa ya TWIGA STARS ambao wako hapa kwa ajili tu ya kuweza kuwalaki wanajeshi wetu ambao wanatua muda si mrefu kunako viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Terminal 3. Bwana, sisi tuko hapa kuja kusikia ujumbe kutoka kwa Bakari Shime, kocha mkuu wa TWIGA STARS, lakini pia kuja kusikia ujumbe kutoka kwa wachezaji wa timu ya taifa ya TWIGA STARS. Ni kipi ambacho wamekuja nacho, wamejifunza nini katika michuano hiyo, lakini pia Bakari Shime yeye atatupitisha kiufundi kabisa kipi ambacho ameondoka nacho katika michuano hiyo. Kishamba TV tuko hapa kwa ajili ya kukupa update zote ambazo zinazoendelea hapa airport, kwa sababu sisi tumekuja hapa kuja kuwapokea wanajeshi wetu TWIGA STARS wakitokea pale katika jiji la Tunis nchini Tunisia katika mashindano hayo ambayo yametamatika siku tatu zilizopita nyuma. Unaowaona mbele yako hapo ni mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, timu ya wanawake TWIGA STARS ambao wamejitokeza hapa kunako uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Terminal 3, ambapo kuja kuipokea timu hiyo ya taifa ambayo inatokea pale katika mji wa Tunis, katika nchi ya Tunisia, ambapo wametoka kushinda ubingwa wa michuano ya Tunis Cup ambayo ilikuwa imeendelea pale katika siku tatu zilizopita nyuma. Sasa wamekuwa ni mabingwa wa michuano hiyo, na nikukumbushe kwamba michuano hiyo ilikuwa ikihusisha timu za taifa za Tanzania, timu ya taifa ya Botswana na timu ya taifa ya TWIGA STARS, lakini pia timu ya taifa ya Tunisia pale ambapo mabingwa wetu hao ambao wanarejea muda si mrefu hapa watapokelewa na mashabiki hao ambao wako hapa kwa ajili ya kuipokea timu hiyo ya taifa. Bwana, sisi kutokea hapa viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tuko hapa kwa ajili tu ya kuweza kuungana na hawa majembe yetu, kuungana na hawa mashabiki wa timu ya taifa ya TWIGA STARS, kwa sababu mimi ninayetangaza hapa na hawa ambao unawaona mbele yako ni kwamba wote sisi ni mashabiki wa timu ya taifa ya TWIGA STARS, na tumekuja hapa kuja kupokea ujumbe kutoka kwa kocha Bakari Shime, lakini pia kutoka kwa wapambanaji wetu TWIGA STARS ambao ni wachezaji, kuja kusikia ni kipi wameondoka nacho katika michuano hiyo. Bana, hii ni Kishamba TV, tunakuletea taarifa hizi zote, na hili ni vibe unalojionea kutoka kwa mashabiki hawa wa TWIGA STARS ambao wamekuja mapema kabisa kuja kuipokea timu hiyo ya taifa hapa maeneo ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Terminal 3 jijini Dar es Salaam. Na mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Enjoy na nyimbo ambazo zinapigwa hapa na Kigoma cha timu ya taifa ya Tanzania kikiongezwa na King Faida. King Faida bwana ni shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Simba, lakini ameuacha usimba wake, ameungana na Watanzania wenzake kuja hapa kuja kupokea timu ya taifa ya TWIGA STARS. Huyu ni King Faida, shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Simba, akiwa na kispika chake, akiwa na kigoma chake ambacho kama unavyojionea hapa au kama unavyosikia ni kwamba wanashinikiza sherehe zile za kupokea kombe la michuano hiyo ambayo TWIGA STARS wao wamekuwa ni mabingwa. Hii inaonyesha ni kwamba tutakuwa na utofauti katika klabu, lakini pia tutakuwa na umoja katika timu zetu za taifa, na hii ndio maana halisi ya kwamba taifa moja kitu kimoja. Linapokuja swala la timu za taifa, basi lazima tuwe Na kitu kimoja bwana, hao ni mashabiki wa TWIGA Stars, mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa hapa wakisherehesha, na hii yote ni maandalizi ya mapokezi ya timu ya taifa ya TWIGA Stars. Nikwambie ni moja kati ya vitu ambavyo tunavyojivunia sisi. 2027 tutakuwa wenyeji tukishirikiana, tutakuwa wenyeji wa michuano ya AFCON tukishirikiana na timu tukishirikiana na wenzetu wa Kenya pamoja na Uganda ambao kwa pamoja tunaandaa, tunakuwa wenyeji ama tunabaidi ile wenyeji wa michuano ya AFCON 2027. Ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinachofanyika hapa. Kama timu zetu za taifa tunazipokea kwa shangwe hili, vipi kuhusiana na michuano hiyo ya AFCON? Vibe lake litakuwaje? Tuachane na huko, tudili na leo ambapo timu ya taifa ya TWIGA Stars tunaipokea hapa kwa mapokezi makubwa sana, na tunaipokea ikiwa na kikombe. Hatuipokei tu kwa sababu imefanya vizuri, ila tunaipokea kwa sababu tumekuwa ni mabingwa. Bwana, kaa karibu na chaneli yako ya Kishamba TV. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp.